Mwanariadha wa Kenya Wilson Kipsang alikimbia kwa kasi ambayo haijawahi kushuhudiwa kwenye udongo wa nchi ya Ujapani na kunyakua taji la marathon ya Tokyo mwaka 2017 kwa saa 2 dakika 3 na sekunde 58. Ushindi huu ulijaliza mkoba wake wa ushindi wa London, New York na Berlin. Wilson Kipsang mwenye umri wa miaka 34 alilenga kuvunja rekodi ya Mkenya mwenzio aliyempokonya rekodi ya dunia mwaka wa 2014 kwa kukimbia kwa saa 2 dakika 2 na sekunde 57, ila hakufua dafu. Wakenya walinyakua nafasi 6 bora ya mbio hizo za masafa marefu, huku Gideon Keter akirekodi saa 2 dakika 5 na sekunde 51 katika nafasi ya pili. Bingwa wa awali wa marathon Dickson Chumba aliridhika na nafasi ya tatu kwa saa 2 dakika 6 na sekunde 25. Evans Chebet, Alphas Lagat na Bernard Kipyego walifunga sita bora na kuwaachia wakimbiaji wa mataifa mengine kuridhika na nafasi zilizobaki.
As she is just less than 100 meters to go.
Katika ulingo wa kinadada, Sarah Chepchirchir aling'aa kama nyota na kufutilia mbali rekodi ya marathon iliyodumu kwa miaka 14 wakati Mjapani Mizuki Noghuchi alishinda taji hilo na kuandika mabukuni saa 2 dakika 21 na sekunde 18 mwaka wa 2003.
17.
In her third marathon, she
Chepchirchir alitimuka kwa saa 2 dakika 19 na sekunde 47 huku akifuatwa na Birane Dibaba kwa saa 2 dakika 21 na sekunde 19 na Amane Gobena saa 2 dakika 23 na sekunde 9, wote kutoka Uhabeshi. Sarah Chepchirchir alikuwa anashiriki marathon yake ya tatu na baada ya kutimka kwa kilomita 30 nchini Ujapan hii leo, Chepchirchir hakuangalia nyuma hadi aliponyakua taji hilo kwa kuvunja rekodi kongwe ya Mizuki Noghuchi.
To Sarah Chepchirchir of Kenya, I think.
Labaan Shabaan, KUTV.